Ikiwa ni wiki kadhaa tayari zimeshapita tangia pale ambapo kiripotiwe kifo cha mtangazaji nguli kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Khadija Shaibu maarufu kama Dida, ambaye aliwahi kupita kwenye kituo cha Wasafi FM na kwenye vituo vingine vya radio kabla hata ya kufikwa na umauti. Taarifa ya kifo cha Dida Shaibu ambacho kilitokea mapema ndani ya mwezi huu wa 10 kilikuwa ni moja kati ya kifo ambacho kiliibua hisia za watu mbalimbali kwa kuguswa na msiba wa Dida Shaibu. Na msiba wake uliweza kuibua viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi wa kidini, lakini pia mastaa mbalimbali kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie na mastaa mbalimbali pia kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Lakini pia watangazaji kutoka katika vituo mbalimbali vya television na radio nao pia walionyesha hisia zao za kuguswa na kifo cha Dida Shaibu. Sasa siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, Diamond Platnumz ambaye aliwahi kuwa ni bosi wa Dida Shaibu kupitia kwenye kituo cha Wasafi FM amekamilisha ahadi yake ambayo aliweza kuitoa wakati wa msiba wa marehemu Dida Shaibu. Na ahadi ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz ni kuweza kumsomesha mtoto wa Dida Shaibu ambaye anafahamika kwa jina la Samira. Na jambo hilo pia limeweza kuthibitishwa na mtangazaji kutoka kwenye kituo cha Wasafi FM ambaye anafahamika kwa jina la Salma Dakota. Na kwa hivi sasa ukipita kwenye ukurasa official wa Salma Dakota utakutana na hizi video ambazo ameziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimwonyesha akiwa pamoja na binti wa Dida ambaye anafahamika kwa jina la Samira. Lakini kuna hii video ya kwanza ambayo ameiweka na ikimwonyesha Salma Dakota akiwa pamoja na Samira wakiwa katika mgahawa fulani hivi wakiipata lunch. Na kwenye caption hapa amekuja kuandika, msichana wangu kaenjoy lunch, alhamdulillah, sasa turudi shule mama. Hiyo ni caption fupi ambayo Salma Dakota ameiweka wakati alipokuwa akiweka hii video ikimwonyesha Samira pamoja na Salma Dakota wakipata lunch hapa na huku wakiendelea kufurahi pia. Lakini pia baada ya video hiyo Salma Dakota alikuja kuweka video nyingine hapa ambayo ikimwonyesha akiwa pamoja na mdogo wa Dida Shaibu, lakini pia akiwa pamoja na Samira wakiwa ndani ya gari na huku pia akiendelea kuenjoy mziki na wakiendelea kufurahi pia. Na video nyingine na tatu ambayo Salma Dakota amekuja kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ni hii video ambayo ikimwonyesha Salma Dakota akiwa pamoja na Samira na hapa wakielekea shuleni, na Samira hapa akionekana amevalia uniform kabisa, kwa hiyo tayari ni wakati wa kwenda shuleni hapa kabisa. Kutokana na hili jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya na kukamilisha ahadi yake kwa 100% kwa kumsomesha mtoto wa Dida Shaibu, kwa kweli Diamond Platnumz anastahili pongezi, lakini pia hata timu yake ya Wasafi nayo pia anastahili pongezi kwa kuweza kulisimamia hili na kuweza kumfariji Samira kwenye kipindi kigumu baada ya kuondokewa na mamake kipenzi. Naamini kwamba Wasafi wamefanya jambo la msingi kwa kuweza kumsaidia Samira, kuweza kumfariji, kuweza kumsaidia pia. Na tunafahamu kwamba pale ambapo unaondokewa na mpendwa wako hususan zaidi mama au baba, unajikuta kwamba unakuwa na stress, unakuwa na msongo wa mawazo. Na kwa mtoto kama Samira kwake ingelikuwa ni kipindi kigumu zaidi, na labda hata angeshindwa kuweza kuendelea na masomo yake. Lakini kwa sababu Wasafi wameweza kuliona hilo, na ndio maana wamekuwa naye kwa ukaribu na wamekuwa wakimfariji kila wakati na kuweza kumfanya awe na furaha kila wakati. Na ningependa kupokea maoni yako kupitia section comment kuhusiana na taarifa hii. Lakini pia niendelee kukumbusha, kama hii ni mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu ya Mshindo TV, tunakusihi uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.